Coach, pole kwanza kwa matokeo, lakini pia tuambie kiufundi, maanake umepoteza tena mchezo wa pili wa Ngao ya Jamii kwa soka la wanawake.
Oh, asante sana. Yes, tumepoteza mchezo wa pili tena. Hii nafikiri ni kwa sababu ya maandalizi na upungufu wa wachezaji wetu. Si wachezaji wetu wa kigeni hawajakuwepo. Tulikuwa na wachezaji 7 ambao tulikuwa tunategemea kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kwenye mechi ile walikosekana na mechi hii wamekosekana. Ndio nafikiri ni sababu ya kupelekea kupoteza mechi ya kwanza na mechi ya pili.
Lakini kwa maana wachezaji hawa wote wazawa ambao wale wanawategemea walikuwepo bila shaka.
Asilimia kubwa walikuwepo, pamoja na kuwa sio wote, na wachezaji wawili ambao wanategemea wana injury, ambao mmoja tumesafiri naye kabisa, mwingine yupo tu. Kwa hiyo hiyo ni shida inayopelekea mimi kufanya
Okay, kocha, mchezo uliopita mlipoteza kwa magoli 7, lakini mchezo huu ni kama idadi ya magoli imeweza kupungua. Na kutokana na mlichelewa kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo hii ya Ngao ya Jamii, unaweza kusema kama mmeanza kujipata baada ya kupunguza idadi ya magoli kutokana na mchezo uliopita mlifunga magoli mengi kuliko mchezo huu.
Ni kweli tuliangalia kwenye mchezo ule sehemu tulizokuwa tumekosea, tulijaribu kuzifanyia marekebisho. Nafikiri matunda yake ndio yameanza kuonekana kama hivi goli zimepungua. Naamini napoenda kwenye ligi tutaenda kuzidi kurekebisha haya. Naamini kwenye ligi tunaweza tukaenda tukafanya vizuri, kwa sababu nafikiria naona vijana wameanza kuwa wanayapokea tunayowaambia, kwa sababu mechi ile tumecheza siku mbili nyuma, tumepata siku mbili tu za kuweza kurekebisha matatizo, pamoja na kuwa hayajaisha, lakini at least
Mwalimu, pamoja na yote, wapinzani uliokutana nao kwenye mechi zote mbili ni wapinzani ambao ni washindani kwenye ngazi ya ubingwa kwa mashindano haya ya soka la wanawake. Kuna kitu umekuongezea wewe kuelekea kuanza kwa mashindano yenyewe ya ligi kuu?
yes, kuna kitu kimeniongezea sio kidogo. Hii kwangu nimeichukua tena kama ni sehemu ya pre-season kwangu mimi, ni sehemu ya kuiangalia timu yangu mimi, na ni vizuri nimeiangalia kwa timu zilizo bora zaidi. Kwa hiyo najua nikienda kurekebisha kwenye niliyoyaona hapa, tukirekebisha kwenye niliyoyaona hapa, naamini kwenye mechi zingine zinazokuja tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu kwenye tumefungwa, lakini tulikuwa tunazidiwa mambo madogo madogo sana. Tulijaribu ndio hivyo kuyafanyia kazi, magoli yamepungua, na naamini tunarudi kwenda kufanya kazi ili kupunguza hizi shida kabisa. Ujue pia na unapocheza na timu kubwa zaidi kama hizi, hawa kuna watu wengi ni wazoefu sana. Kwa hiyo utakapokosea ndo anapokuadhibu hapo hapo, tofauti na timu zingine. Anaweza akakosea ukarudi ukajirekebisha na asikuadhibu. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo nalo kwangu mimi nimejifunza hivyo.
Mwalimu, ilikuwa ngumu kiasi gani kukabiliana na Simba kiufundi?
Oh, ni ngumu, lakini ndio mpira na ndio Simba na itatakiwa tupambane nao. Ndio kama hivi tumeweza kupambana nao, haikuwa rahisi.
Shukrani mwalimu.